Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming language na bado tupo katika mada ya file, na leo tutakwenda kuona jinsi gani ya kuweza kufungua file ama kutengeneza file kwa mara ya kwanza katika language hii ya Python. So katika Python tunatumia function ya open. Hii ni built-in function ambayo tunaiita na kuweza kuifanya nayo kazi. So function hii ndio ambayo itatumika kuweza kufungua file, na hii open function inatengeneza object ya file ambayo itahusiana na file iliyopo katika diski yetu. Tutakwenda kuona muda so mrefu hapa hiki ambacho nakizungumza. So hapa ukiangalia tupo na general format ambayo inaonyesha jinsi gani hii function ya open inaweza kutumika kuweza kutengeneza file katika language hii ya Python. So tumeanza kwa ku declare variable file underscore variable, jina la variable yetu, tukiweka sawasawa, tukaweka na function yetu ya open ambayo ndani yake imebeba argument mbili. Tutakwenda kuona hizi argument zinakuwa vipi na kitu gani ambacho tunapitisha humu katika hii function ya open tulioiita. So katika hii general format tukiangalia, tunaanza na kudeclare file underscore variable ikiwa ni variable name, okay, ambao variable name hii ita reference ile file object. Tutakwenda kuona muda sio mrefu. Na baada ya file name sawa sawa, tupo na function yetu ya open ya hapa, lakini ndani yake kuna argument ya kwanza ambayo ni file name. Hii ni string yenye kuonyesha file name ama jina la hiyo file yetu ambayo tunakwenda kuifungua. Lakini ukiachilia argument hii ya hapa, unaona hapa kuna argument nyingine ambayo ni ya mode, na hii pia ni string yenye kuspecify ile mode, mfano reading ama writing, kama unakwenda kuandika ama unakwenda kusoma data. Kwa hiyo zile mode ambazo tutakwenda kuziona muda si mrefu ndizo ambazo tunakuwa tunaweka humu, ikiwa ndio argument ya pili katika hii function ya open. Na hapa tupo na string tatu hizi, ama unaweza kuita character tatu hizi unazoweza kutumia kuspecify hiyo mode ambayo unakwenda kufanya nayo kazi. Na sio hizi tu tatu ambazo unaziona hapa, E, R, W na A, zipo na nyingine ambazo zipo more complex, lakini sisi katika tutorial hizi tutakwenda kujifunza hizi tatu hapa, R, W na hii A. Sasa tuanze kuzielezea moja baada ya nyingine ili tuweze kuzielewa hizi mode, kila moja inafanya kazi gani na ina tofauti gani na nyingine. Tukianza na hii R mode, hii tunakwenda kufungua faili, lakini tutaweza kusoma tu kilichomo ndani ya hiyo faili yetu. Hatutoweza kubadilisha ama kuweza kuandika kitu kingine ndani yake. Hii hapa ambayo unaiona, tutakwenda kuona tutakavyoweza kuzitumia hizi mode katika zile faili ambazo tunakwenda kutengeneza ama kufungua. So na hii aina nyingine ya pili ya mode ambayo tutakwenda kufanya nayo kazi ambayo ni W, hii ni tofauti na hii R, okay? W inakwenda ku open file kwa ajili ya kuandika, tofauti na R ilikuwa tunaenda kufungua file ama kutengeneza file kwa ajili ya kusoma tu, lakini hatuna uwezo wa kuandika ama kubadilisha kitu kilichomo ndani ya faili hiyo. Lakini hii W tunaona tunaenda kuandika data zetu ama kuweka data zetu kwenye faili hiyo. Kama ikitokea sasa faili ambalo tunatengeneza lipo katika diski, basi lile faili lililopo katika diski content zilizomo zote zitafutwa, maana yake tunakwenda ku overwrite. Lakini kama faili itakuwa halipo, ndio kwanza tunafungua, basi litakwenda kutengenezwa kwa kutumia hii mode ya W, tutakwenda kuona. So just tunapeana tumaelezo kwanza. Kisha na hii aina ya tatu ya mode ambayo tutakwenda kufanya nayo kazi ambayo ni A, nayo ipo tofauti kidogo na hizi nyingine. Hii itakachokwenda kufanya ita open file tunalohitaji kuandika ndani yake. Sasa kuna file lipo tunahitaji kuandika data ndani yake, itakwenda kufungua na data zote zilizoandikwa katika hiyo file. Manake kuna file tayari, kuna data zipo ambazo tayari pengine mwanzoni kwa tulishaweza kuziweka. Kwa sisi tunahitaji kufungua faili hiyo na kuweka data nyingine, basi tutatumia modi hii ambayo ni ya A, na data ambazo tutaziandika sisi ama zitakwenda kuhifadhiwa zitakwenda kukaa mwisho kabisa baada ya kumaliza zile data zilizomo, tofauti na hii W ambayo ilikuwa inaenda ku overwrite, inaenda kuzifuta zile zilizomo na kuanza upya kuweka zile data ambazo tutakuwa tunaweka kwa muda huo tunapo open ile file. Lakini hii ipo tofauti, kama faili ipo na kuna data, Zile data zitakaa juu na zinazokuja muda huo zitaenda kufata mwisho kabisa zitakapoisha zile zilizopo. Nadhani unaona tofauti uliopo, na kila tutakapokuwa tunajifunza zaidi kutumia hizi mode utaona kiundani zinavyoweza kufanya kazi. Sasa ukiachilia hii general format hapa ambayo tumetoka kuizungumzia hapa, kuna huu mfano, unaona? Wacha niondoe hii comment. Mfano utakuwa unaonekana kama hivi. Kwanza tumesema tunaanza na ile file variable yetu ambayo itakwenda ku reference file object. So ndio hii hapa tumedeclare custom underscore file sawa sawa na tukaita function yetu ya open, then ndani yake tukapitisha hapa custom.txt. Kumbuka hii ni file name na siku zote inakuwa katika double quote ama single quote kwa sababu ni string. Usisahau kuweza kuweka extension. Na baada ya hapo katika argument inofuata tukaweka r. Kumbuka hii r ni hizi modi tulizotoka kuziongelea hapa. So r ni modi hii, kama unakumbuka nilikuelezea inakuwa vipi na utofauti wake uliopo baina ya hii na hizi wenzake. So tumekwenda kuanza kutumia modi hii. Kwa hiyo baada ya statement hii kuweza kufanywa execution katika programu yetu ambayo tutatengeneza statement kama hii, faili linalokwenda kwa jina la custom.txt litafunguliwa na variable hii ya custom underscore file ita reference file object ambayo tutaitumia kusoma data kutoka katika file. Tujalie tunahitaji kuweza kutengeneza file inayoitwa sales.txt. Achilia hii ambayo tumeiandaa hapa. Tujalie sasa tupo na scenario nyingine, tunahitaji kutengeneza file yenye kuitwa sales.txt na kuandika data ndani yake. So tutaiita function yetu ya open kama kawaida. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi. Tuna declare variable yetu kwanza, let's say sales underscore variable ama let's say file sawa sawa na function yetu ya open tunaicall. Baada ya hapo ndani ya curly braces zetu ama kwenye parentheses zetu tunaweka vitu viwili. Kitu cha kwanza kikiwa ndani ya single quote ama double quote ni file name. So hapa tutaiita file name yetu, let's say sales.txt. Na kumbuka sisi tunahitaji, tutatoka koma, tunahitaji kwenda kutengeneza file ambayo itaitwa sales.txt na kuandika data ndani yake. Tunakwenda kuandika. So hapa tutatumia mode gani? Ni hii w. Okay. So tutaweka single quote zetu ndani yake, tutaweka mode yetu ambayo w. Ukiangalia hii na hii ni tofauti. Hii tumetumia mode ya R, lakini hii tumetumia mode ya W. Kwa hiyo zinakwenda kufanya kitu tofauti. Hii just ilikuwa inakwenda ku read tu, haiwezi ku make change yoyote, lakini hii tunakwenda kuandika ndani ya hiyo data yetu. Baada ya statement hii kuweza kufanyiwa execution ya sales underscore file, file linaloitwa sales.txt litatengenezwa na variable hii ya sales underscore file itakwenda ku reference file object ambayo tutaitumia katika kuandika data katika hii file ambayo itatengenezwa ya sales.txt. Sasa kabla ya kuweza kutamatisha video hii, tumejifunza vya kutosha, baadhi ya concept tumepata nyingi tu hapa, tutakuja kuendelea katika video ijayo. Kumbuka kitu kimoja, unapotumia EW mode unakwenda kutengeneza faili katika diski, na ikitokea sehemu hiyo kuna faili lenye jina sawa na ulilolitengeneza wewe kwa muda huo, basi itapelekea content zote zilizomo katika hiyo faili ya awali iliyokuwepo katika diski zitafutwa zote na kuweka zile data ambazo utazipeleka kwa muda huo. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana katika kuangalia mode gani unakwenda kutumia kulingana na hiko kitu ambacho unahitaji uende ukifanya katika hiyo file, kama ni kuread tu ama kwenda kuadd data nyingine katika file ambayo tayari ipo, ujue unatumia mode gani. So sina la ziada leo, tuishie hapa, tukutane katika video ambayo itafuata. Ningeomba kama bado hujaanza kufuatilia YouTube channel yangu usubscribe ili kuweza kupata video mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza siku baada ya siku na kukusaidia wewe kuweza kuimaster Python programming language katika lugha yetu mama, lugha ya Kiswahili. Video inayofuata tutakuja kufahamishana jinsi gani ya kuspecify location ambayo unahitaji kwenda kuiweka hiyo file. Okay, tunakwenda hatua kwa hatua kwa lengo la kila mmoja wetu aweze kufahamu. Kama kuna sehemu utakwama, basi kuna sehemu ya comment unaweza kuweka maoni yako ama maswali yako na tukaweza kusaidiana hapo. So usikose video ambayo itafuata. Asante.